Yes, watu wangu wa Kaseepodcast mweene kadae naitwa Kaseepodcast na sasa nataka tu shift kidogo. Nimesema we've done a lot of local content sana, tumefanya hizo kampani mingi sana. Now it's high time tuanze kuingia hapa sasa mahali kila mtu yuko, yani tukue tu, tunaenda global. We can be listened by anyone and everybody in this globe. Hata mwenye ako Iran akitupa missile, anatupa missile akiwatch Kaseepodcast. Imagine, can you imagine that, man? Oh my God, akinasikia kunia shit. Anyway, now wadau, why do men cheat? Wadau, why do women cheat? Wadau, why do you cheat? Kwa nini unahanya? Mbona una cheat bibi yako ama mpenzi wako ambaye anakupenda? Now, hiyo ndio topic ya leo ambayo tunakuja kuiongelea hapa kwenye show, kwenye podcast. Now, first of all, hebu niulize, why do you cheat? Is it because money? Is it because exposure? Is it because experience? Ama kuna shida? Ama tu cheating ni choice yako tu, weni wewe tu ukicheat uko tu sawa. Tukiangalia hii kitu na perspective fulani, nenda tu sisi ate yani nienda yani tulike nthini kidogo, yani tuingie kwa undani, tuingie pale kwa undani mwanangu, unajua pale kwa undani. Ukiwa Nairobi, it's very easy for you to cheat ama to be cheated on ukiwa Nairobi. Kwa nini? Nairobi kuna so many exposures mingi, utapata ndo kuna wase wanafanya wash wash, wako na pesa mingi, na ndio utapata wewe na mpenzi wako, because your man haizi provide wewe kwenda mahali na Audi. Unapata kijana ako kwa mtandao anafanya forex, Anafanya forex, anakudanganya na Audi, unaenda una cheat jamaa. Do you know dem anaweza kucheat juu ya gari? Imagine dem anakucheat juu ya gari, alafu huyo mwenye una cheat na yeye haujui kama hiyo gari ni yake. Wadau, hebu comment hapo chini uniambie, wewe saa hii wenye wako kwa mapenzi, ukiweza cheatiwa saa hii, ama ukiweza saa hii jua bwana yako ana cheat ama boyfriend yako ana cheat ama girlfriend yako ana cheat, unaweza fanya nini? Unaweza fanya nini? Juzi sijui kama mnakumbuka history ya kuna huyu jamaa mwenye alichomwa na maji moto. Hii ilikuwa Roysambu ama ilikuwa wapi? Jamaa na demu yake wanakaa tu vizuri, life poa, wanakaa tu hao poa. Jamaa ako na do, ne? Then all of a sudden demu ameshika simu yake. Vile demu alishika simu yake ni kama alipata tu message fulani fulani kidesign. Hey! Wakaongea hiyo ikaisha. Jamaa akidhani kesi, hii kesi imeisha. Jamaa akaenda akalala. Now imagine huyu demu alikuwa na time inatoshana aje? Yaani huyu demu alikuwa na time inatoshana aje aende aboil maji ichemke kabisa hadi ile temperature anataka. Jamaa tu amelala, aboil maji kabisa kabisa kabisa, aitoe. Jamaa tu amelala. Akuja ameishika hivi, jamaa tu bado amelala. Kitu haiwezi mwambia usimwagie jamaa maji. Imagine unamwagilia maji moto mtu mwenye mnalalanga na yeye, mmeonana uchi, anakununulianga vitu, unakaa kwa nyumba yake, chakula yake, alafu uko na guts za kutoa maji moto umwagilie kwa uso achomeke. Wasichana, are you not evil? Wadau, mtu aniambie shetani si mwanamke. Mtu tu aniambie shetani si mwanamke. Hiyo nguvu mnatoa wapi? Wanawake mumeshika so many nitangaje privileges. Oh, sijui mademu wanauawa, mademu wanafanyiwa hivi na hivi na hivi. Now, hebu sasa nyinyi mademu, nataka ujiweke kwa position ya huyu jamaa mwenye alimwagiwa maji moto. Wewe kama wewe ni demu, wacha kuscroll simu, wacha kuchat, sikiza hii. Hebu jiweke kwa kiatu ya huyu jamaa mwenye alimwagiliwa maji moto na demu yake. Huyu jamaa angepata chance tu ashike huyo demu, mungesema huyu jamaa ni mbaya, because maybe ameharm dem ama amemuua. Tuongee tu kweli saa zingine. But because ilifanyikia mwanaume, hadi wa leo dem hajashikwa. Kwa nini? Ingefanyikia the dem, huyu jamaa sahi hata kama hata wiki ingeisha angekuwa shashikwa na angekuwa ndani. Kwa nini? But just because ni mwanaume amechomwa na wanaume mnaambiangwa jipiganie, it's okay. It's okay. Na hizo kesi za mauaji hata sijui tutasema nini. Because huyu dem angekuwa tu na akili tu normal tu vizuri. Umepata message kwa simu ya jamaa. Hata uko sure kama alireply ama uko sure kama alicheat. Alafu unaenda unamfanyia hizo vituko zote. Now, as a wise woman, wise beautiful girl, vile angefanya, walk out. Mlango vile tu ulitoroka ukikimbia juu umemchoma, si ungetoroka hivyo tu basi ukienda kwenyu. Juu umeona hapa kuna red flags. Just go home. Enda tu kwenyu. Hakuna mtu atakusumbua. Enda tu kwenyu home. Lakini shetani ni nani? Shetani ni relative na huyo dem. Wakaamua afanye hivyo. It's okay. Hii imeisha. Hiyo ilikuwa tunawakumbusha tu hiyo story. Now, tukuja hapa kwa cheating. Dem, nini inaweza fanya wewe cheat? Jamaa wako akuridhishi, jamaa akupei do, jamaa akutreat poa, ama tu unataka tu kucheat. Ebu hizo 2 seconds andika hapo kwa comment. Hebu niambie. Madem, nini inaweza fanya ucheat kwa boy wako? Unapatanga jamaa is very good in bed. Ni mromantic. Anatreat tu demu yake. Alafu demu yake acheat. Hiyo ni nini? Ama dem, she's good, she's loyal, she's like anafanya kila kitu ya wife, like ako tu sawa. Kama ni shape ako nayo, ni akilani ako tu sawa. Halafu mwanaume anaenda kucheat na mtu anakaa vile enyewe. Hata kama tunasemanga fear women, fear men also. Juu jamaa ako na demu mrembo, ako na demu wako. Yani imagine jamaa ako na demu mwenyewe, wanaume wengine wanamtamani. But now the same same guy ana cheat na mtu anakaa vile anataka. Kwa nini? Hapana, jaribu. Imagine mtu hata hajui kuoga, ndio una cheat na yeye, demu yako mwenye ni mrembo anatamaniwa huku nje na wanaume wengine. Is that loyal? Is that faithfulness? Oh my God, mashakara bongo do fungu do dada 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 dada, shinde pepo mbaya shetani. Nimekukemea na mapepo 14 kutoka wana wa Israeli. Hey! But now, nataka tuweke in this way. Can someone cheat on you and still love you? Ebu sasa nataka sasa tumalize hii issue. Can someone cheat on you and still love you? If someone loves you, can he or she cheat on you? Na akicheat, akuja apologize, will you forgive? Wadau. Because tumekuwa na so many cases za cheating, blah blah blah, oh oh, sijui nini nini. But mimi nataka kuambia tu fact moja. Jamaa anaweza cheat na anakupenda. But dem akicheat, bro, huyu dem hakupendi. That is the fact. A man can cheat on his wife and still love the wife. But a woman, the moment she starts cheating, akishaanza tu, yani hata afikirie tu kucheat, ashatoa mind yako kwako na hauko kwa hesabu yake. Hiyo ni ukweli, na ni ukweli, ukweli mtupu. Kama mtakujua ni ukweli, chunguzeni. Mtakuja tu kuniambia nyi wenyewe. Inakuanga hivyo. Like mwanaume anaweza multitask, anaweza cheat na bado anapenda bibi yake vizuri na atafanya kila kitu, atambuyia nguo, yani juu Wanaume wengi kucheat ni lust, ni tamaa tu. Hajatoa akili kwa bibi yake, ni tamaa. Lakini dem akicheat, my brother, hauko kwa list yake, ashakuondoa kwa akili yake kitambo, na ni ukweli, na that is the fact. Because dem haezi cheat kwa mtu anapenda, but a man can cheat kwa mtu anapenda na arudi na ampende tena na tena na tena na tena. Lakini men, si, wadau, si tukue tu loyal. For the first time tu in Kenyan history, isemekanenge wanaume wa Kenya ni waloyal. Imagine hiyo tu. Utacheat, patikane, muane, sio mpigane, mwachane, oh sio bla bla. No. Kuna story nimesoma mahali, ni ya lady. So this lady ameolewa. Wako hapo bit, wako a bit aged kidogo. Now this lady one day alikuja akapata Viagra kwa hao, kwa mfuko, like side pocket ya trouser ya bwanake. She never asked. Na alipata zikuwa pills mbili. One imetumika, moja haijatumika. Now the following week dem akaamka, akajiprepare, akaenda job because the husband walikuwa leave, alikuwa na work from home that time. Then dem akatoka job, but before atoke job, akiwa job alikuwa anapigia nani simu? Bwanake. The husband was not receiving the phone. Now vile dem alikuja, akakuja akapata, ai, mzee mbona hayuko? Kumbe alikuwa na tracing ya simu. So akatrace simu ya mzee, akaona mahali iko 30 minutes away from their home. Akachukua gari akaenda hadi hapo hivyo. Hakwenda to the specific place, alienda to nearby. So akiwa hapo hivyo ndio aliona sasa jamaa wake ametoka na mwanamke mwingine, na alimwambia amemwacha nyumbani. Dem vile aliwaona, ndio alikuwa a bit distance kidogo, yeye akadrove off akarudi home. Now kukuja home akapata kuna like unaona, ukichukua dawa hiyo socket ya dawa, so hiyo socket ya blue pill za Viagra ilikuwa imeachwa mahali kwa kitanda, like ni kama jamaa alikunywa kwa bed then akadrove, ndio unajua in less than 30 minutes atakuwa ashafika, hazitakuwa zimemuaffect sana. So akatoka akaenda kwa hiyo dem mwingine. Now the wife amekuja amezipata hapa kwa bed, hapo ndo alizichukua. Now kidogo kidogo jamaa akaingia, dem akamuuliza, "I've been calling you, uchukue simu zangu, nimetrace simu yako nimepata uko 30 minutes away na nimekuona mahali umetoka. Now the first time nilipata these pills sikukuuliza, moja ilikuwa imetumika na utumiangi wangu because tuko na month bila kufanya hiyo kitendo. Now hizi pills zingine zenye zimetumika zimetoka wapi?" Hapo kama jamaa unajitoa aje? Pills ziko na umepatikana na msichana. What will you do? What will you do? I leave you with that question. Niambie hapo comment section. Wewe kama mwanaume ungefanya nini? Na wewe kama dem, what will you have done? Bye bye. Naitwa Kaseepodcast, Mwene Kadai. Mwah.